Ambayo natakiwa mimi niongee. Nikishaongea yale maneno, Kobe anajivua, anatoka kwenye ile gamba lake lile pale, anajichomoza yeye wote, anatoka. Alafu Kobe anafanyaje? Anatanua nini mdomo, akishatanua mdomo, alafu ume wangu mimi unaingia katika mfanyaje, katika mdomo wa Kobe. Ukishaingia katika mdomo wa Kobe, Kobe yani nimemshikilia Kobe, alafu Kobe baada ya kuongea yale maneno, Kobe atatoka. Akitoka ndio anatanua mdomo, alafu ume wangu unaingia mle. Ukishaingia mle, yani Kobe anatumia kufanyaje? Kunyonya ume, ananyonya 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 hadi Kobe atakafanyaje? Atakapochoka. Akichoka tu Kobe mwenyewe atafanyaje? Atajivua. Akishatoa ule ume wangu, alafu mwenyewe anafanyaje? Anajirudisha kwenye ganda ile, alafu namuweka chini.
Yaani yeye mwenyewe tu.
Eh, yani yeye mwenyewe nikishaona kwamba kufanyaje, kautoa ule ume wangu, alafu yeye mwenyewe kajirudisha kwenye ganda mle, namweka chini. Nikishamweka chini pale, nakaa nasubiria kama ndani ya dakika 15 ama dakika 30, Kobe anaanza kufanyaje? Anaanza kunya hela.
Kwa sasa pale yale maagano ambayo mlikuwa umeingia na ule mganga, ule mama mwenye ziwa moja ambaye alikuwekea kidonda kichwani, na umesema huyu binti aliweza kuyatoa, aliyatoa toa vipi? Katika prosesi zipi sasa mpaka wewe kukabidhi huyo Kobe?
Kiukweli pale kitu kilichofuata pale, ule binti kweli alitengeneza dawa. Baada ya kunitengenezea dawa pale, alafu akaniambia kwamba mimi nahitaji kwamba zile damu ambazo mwanamke aliyoko kwenye siku zake, ukipata hizo hapo unafanyaje, uniletee ili mimi nitengeneze process zote mimi nimalize. Sasa mimi nikakaa nikaumiza kichwa, sasa hapa hivi nazipata wapi ama nazipataje? Akaniambia kwamba wewe nenda ufanye hivyo, siku ambapo utakapopata wewe ndio utakuja tutatengeneza na mambo mengine tutafanyaje, tutamaliza. Nikamwambia mna haina shida. Kikweli mimi nikaa nimeingia hadi mtaani kule. Nilivyofika sasa kuna wale mademu fulani ambao niliokuwa nao wengi wengi sasa. Nikaanza kuwapigia pigia simu. Nikampigia kwanza simu akaniambia kwamba bwana mimi hapa hivi nipo busy, labda nitakuja kesho. Nikampigia mwingine kama ananiambia kwamba na mambo mengi, mwingine kama nimempigia kama ananiambia kwamba bwana nimetoka, mwingine mbali. Sasa kuna mmoja ambaye nilimpigia simu akawa ameniambia kwamba bwana mimi hapa nilipo mimi naumwa, kwa hiyo huko mimi siwezi nikaja, hata kama nikija huko siwezi nikafanya kitu chochote. Mimi nikawa nimemwambia kwamba wewe usiwaze, mimi sijakuitia kwa niaba mimi na wewe tufanye kitu chochote. Mimi nilichokuitia wewe njoo, bali na mazungumzo na wewe, kuna vitu fulani ambavyo nipo nataka nikuelekeze. Akaniambia kwamba haina shida, mimi nakuja poa. Kwa hiyo yule mkaja akafika hadi geto pale, nikamkaribisha, bwana vipi, safi, mambo yanaendeleaje? Poa, kama kawaida, kama kawaida. Katika kupiga pale story, mimi nikamwambia kwamba ujue kwamba mimi siamini kwamba ulichoniambia kwamba upo kwenye siku zako, alafu mimi ni mtu ambaye nataka. Kama niambia kweli kweli. Kwa hiyo sasa mimi kwa sababu ndo kama hivyo mtoto wa kiume nikaa nimeng'ang'aniza tu bana, mimi mwenyewe nataka, kwa hiyo tunafanyeje, sijui nini na nini, muda mwingi mimi na hatujatembea nini na nini. Kama niambia hamna, hapa hivi itakuwepo vigumu, sijui na nini. Mimi nikamwambia basi kama ndo hivyo, mimi inabidi basi tu nipe nyuma tu, ni mradi mimi nifanyeje, nirizike tu, ni enjoy. Akaniambia sasa mimi nakupaje nyuma wakati mimi mwenyewe sijazoea, inakuwa sio vizuri, utakuwa umenikosea. Nikamwambia hamna. Katika kumbembeleza bembeleza pale, mimi nikamwambia kwamba wewe ni mtu wangu, na kama wewe ni mtu wangu kuna vitu vingi ambavyo hata wewe mwenyewe unaweza ukafanyeje ukavihitaji kwangu, na mimi nikakusaidia vitu ambavyo hata kama vipo juu ya uwezo wangu, nitajiforce, nitafanya ninavyojua mimi, ili ni mradi tu nikusaidie, nikupe wewe. Sasa kwa nini naona usije ukanipa kitu ambacho kipo juu ya uwezo wako? Kwa hiyo inabidi waweze kufanya hivyo katika kumbembeleza bembeleza pale nini. Mwisho wa siku nikamwambia kwamba wewe ni mtu wangu na mimi nakupenda, na kweli ulikuwa hutaki kufanya kitu kama hichi hapo, na kama ulikuwa hutaki kufanya kitu kama hicho hapo, kwa sababu wewe ni mtu wangu na unafanya kwa heshima yangu, kwa hiyo inabidi nifanyeje na mimi nikupe zawadi. Mwisho wa siku nikaa nimezama mfukoni, nikaa nimehesabu 200,000. Nikaa nimehesabu 200,000, nilivyohesabu 200,000 nikamwambia hapa 200,000 mimi nakupa kwa sababu ni mtu wangu, ni kama nini zawadi kwako. Hata na wewe unaweza ukanipa nyuma na mimi ikawa kama zawadi kwangu, ila hatutokuwepo naendelea na wala hatutoweka kama mazoea, kwa sababu ni leo tu, hata mimi mwenyewe nipo vibaya, kwa hiyo inabidi ufanye hivyo. So unajua tena wanawake kuhusu masuala ya hela, kishaonaga hela basi akaona basi kwamba kwa sababu ni siku moja tu na amenipa 200,000 na ni mtu wangu, Acha basi nimfanyie kwa sababu ni mtu wangu. Asingekuwa mtu wangu mimi nisingemfanyia. Kweli baada ya kutoa 200,000 nikawa nimemgeia pale, kweli akamevua na mimi kweli nikawa nimefanya. Nikafanya, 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 japokuwa ilikuwa ni nyuma, nikafanya, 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 nimemaliza. Baada ya kumaliza sasa, mwisho wa siku nikamwambia kwamba mke wangu, unajua vitu ambavyo unavyovifanya sio vizuri, wewe sio kuvaa chupi ambayo ipo hivi inakuwa sio vizuri. Chupi gani hizi ambazo unazovaa? Si ni kama kujidhalilisha. Kama ni hela nimeshakupa, inabidi ukafanyeje, ukachukua chupi nyingine. Ile pale chupi nikaa nimechukua, yani kama nafanyeje, naenda kufanyeje, kutupa katika lile mfuko la taka. Nikaitupa mle, nikaa nimeweka katika lile mfuko la taka. Akameona kabisa huyu mtu kweli kaenda kutupa na alipo katika mfuko wa taka. Nikaa nimekuja mle, nikaa nimepiga naye story. Nikamwambia kwa hiyo mke wangu inabidi uende kuchukua chupi nyingine uvae ili mambo fanyeje yawe vizuri. Na hapa katikati ya wiki hapa, siku ambayo mambo atakapokuwepo vizuri utakuja, na ukiwa na shida yote katikati ya wiki hapo utakuwa tu unaniambia bwana mume wangu mimi na shida kitu fulani, mimi nitajua kwamba nitakufanyeje. Kama niambia basi haina shida, mimi nashukuru. Kwa hiyo mimi naondoka, nikaa nimemwambia haina shida. Baada ya kuondoka pale nikaa nimesema lengo langu hapa limetimia. Nikaa nimechukua sasa nini ile chupa. Nikaa nimeondoka nao, nikaa nimeenda nao hadi kwa mganga. Nilipofika pale kwa mganga nikaa nimemkabidhi. Akaniambia hapo sasa ndio umefanya kitu kizuri sana na umefanya vizuri. Na hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nahitaji, kwa sababu hizi damu bado ni mbichi mbichi, hazijakauka tena, hizi ndio ambazo zipo sawa hizi na ndio ambazo zinazofaa. Nikamwambia basi haina tatizo. Baada hapo ule mganga akaleta kinu. Baada hapo akaleta kinu, hicho kinu ni vitu vinu vya kawaida tu hivyo vya kutuangia sijui kisamvu, miogo. Hivyo ni vya kawaida. Ile hicho kinu ni kinu ambacho kilikuwepo kama kuna ngozi sijui ni ya mnyama gani, mailizi mailizi pale, matunguli, yani vitu vitu kibao, kwa sababu kile pale kilikuwepo ni kile kinu cha uganga. Baada hapo mimi nikaa nimekaa katika kile kinu kile. Nikaa nimekaa katika kile kinu hapo hivyo, nimekaa nipo uchi. Nikaa nimekaa katika kile kinu. Baada hapo sasa ule mganga kama amechukua ile damu ile, akamfanyeje? Akamchanganya na dawa fulani, na nyingine ni damu ambayo ilikuwepo, damu ambayo ni mbichi tu kama mbichi. Sasa baada ya hapo akamfanyeje? Akamchukua chungu. Kile chungu akamweka katikati ya kichwa. Halafu katika kile chungu kile kuna vitu fulani vingine ambavyo vilikuwa anaweka weka dawa dawa anazozijua yeye. Na ile damu zingine ambao waliochanganya kwenye nini? Kwenye ile pale maji. Ile damu ambao iliyotoka katika ile chupi akamechanganya na maji kwenye dawa ndo akameweka katika kile chungu. Baada hapo katika kukaa pale na chungu kipo juu ya kichwa, kama ongeongea kwake ambao anajua yeye, akameongeongea mwisho wa siku nini? Mwisho wa siku ile katika kuongeongea pale yale ya kwake, nikaa nimesikia kwamba kile chungu yani kikaa kama kina joto fulani hivi. Kana joto fulani kama chungu kimepata moto. Alafu mwisho wa siku nikaanza kusikia dalili yani kama nataka kutapika, alafu kama vitu vinarudi. Nataka kutapika, alafu vitu vinarudi. Hadi nashindwa kuelewa hivi ni vitu gani ambavyo mimi nataka kutapika afu tena vinarudi. Mwisho wa siku baada ya kusoma soma akasoma pale, yani katumia kama kitu kama dakika 40 anaongea na mizimu, sijui anafanya hivi huko amewasha maudi udi. Pale kulikuwa kuna udi, yani zilikuwa udi nyingi. Rangi nyekundu, ilikuwepo ya njano, ilikuwepo rangi ya blue, ilikuwepo udi ya rangi ya kijani, zambarau, yani maudi yalikuwepo ni mengi pale, rangi tofauti tofauti. Anasoma anasoma, anaongea anavyojua mambo yake ya kiganga, anaongea yule binti kaongea kaongea kaongea. Mwisho wa siku akaenda katika ile chupi ile, akamechukua nini ile damu ambayo bado ni mbichi mbichi, akamechukua kama ichora kidole, akamekuja akafanyaje, akamenilambisha mdomoni. Katika kunilambisha pale, akameniambia kwamba hiyo damu inabidi uilambe, ufanyeje, uimeze. Nika nimesema kweli hapa hivi balaa. Kama ni magumu nimeshapitia katika hii dunia. Yaani hata mimi mwenyewe nakaa ninabaki najifikiria kwamba sijui nifanyeje.
Hiyo yote ni kwa ajili ya kufuata pesa.
Ya, hiyo yote ni kwa ajili ya kufuata pesa, vitu vingine inabidi tu la mambo yakizidi sana mtu unaweza kufikia pabaya, ama mtu mwisho wa siku ukaja ukajikuta umekufa ni kifo kibaya kisa hela. Na hela siku zote hela ina utamu wake na hela ina uzuri wake. Yaani kuna vitu ambavyo ni vitamu hapa duniani na ni vizuri. Kuna hela, kuna madaraka.
Ama kile cheo. Unajua mtu unapokuwa na cheo, labda mtu akikuita waziri, waziri, hata kama usipopata kitu chochote kile katika waziri wako, ni mradi tu ule wasifa kwamba ni kiongozi, ni kiongozi, unajaa ndo kama pesa. Na pesa nao pale unapokuwa na pesa watu wanakuita mheshimiwa, mheshimiwa, unakuta unajaa. Unaweza ukamkuta hata mtu ukamwambia kwamba wewe unanijua mimi ni nani, ninaweza nikakufanya kitu chochote kile ninachojisikia, nitakupoteza, nitakuua, yani kutokana na zile nini hela. Hicho ndo waga ni raha ya hela na ndo furaha ya hela. Pale unapokuwa unafika mbele ya mtu, yani ukimwona kama eleweki, unamtambia na unamvimbia na unaongea neno lolote lile unalojisikia kwake yeye, kwa sababu ukipiga mahesabu ana sehemu ya kukupeleka, ana sehemu ya kufanya kitu chochote kile, kwa sababu hana hela na wala hana lolote, unamzidi kwa kila kitu. Baada ya hapo akamenipa kweli ile damu, nika nime lamba lamba ile damu afu nika nimeimeza. Baada ya kuimeza pale kama ndani kama dakika 30 lile donda likawa limetokea. Baada ya kutokea nika nimefanyeje? Nika wale wadudu wakaanza sasa kufanyeje kunitoka. Wale wadudu wakaanza kunitoka, wengine wanatoka masikioni, wengine baada sasa kumeza ile damu ile ambayo iliyotoka katika chupa ya ule mdada ule.
Baada tu ya kumeza ile damu, ni madudu gani alikuwa yanakutoka?
Madudu ambayo alikuwa ananitoka ni madudu wale wale tu.
Mafunzo.
Wale wale funza tu wale. Kama tu wale wa chooni tu wale waga ambao wa chooni, nikaona sasa wanaanza kunitoka wengine mdomoni. Sasa nikipiga mahesabu anavyonitoka mdomoni, nikipeleka huku hivi ulimi na mdomoni huku na nafanya ninavyojua kwenye meno, chini ya meno sisikii kwamba kuna kitu ambacho kipo mdomoni, ila naona tu anatoka mdomoni. Sasa nabaki najiuliza hao hapo wanatokea wapi? Mbona kama sisikii kwamba kuna kitu mdomoni? Kila nikiamua kuzungusha ulimi kwenye mdomo sisikii kwamba kuna kitu, ila naona tu wadudu wanatoka mdomoni, wengine mapuani, wengine wanatoka masikioni, wengine wanatoka tena huku juu ya kichwa. Wanatoka sasa yule mama kama chukua wale wadudu akama wakusanya wale wadudu wote wanapokuwa wanatoka, wakatoka, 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 yani wadudu wote wakawa wametoka. Mwisho wa siku akawa amekata, kama wachukua wale wadudu akameweka sehemu. Alivyoweka sehemu pale, ile donda likafanyaje, likawa limetokea. Mwisho wa siku akawa amechukua sasa ile dawa ile ambayo ilikuwa katikati ya kichwa ambayo iliyochanganya na ile damu iliyotoka katika ile chupi, akawa amefika kama nipaka katikati ya kichwa. Alivyonipaka pale, ile damu nani, kile kidonda kikafanyaje, kikaa kimepotea moja kwa moja, na kile kidonda kikawa kimeisha. Kivyoisha hicho kidonda ndo akawa ameniambia sasa hapa hivi ndio zoezi limefanyaje, limekamilika. Inaonekana kwamba umeagana na yule mama na sasa upo kwangu, na kama upo kwangu hapa hivi inabidi ufanyeje, upokelewe na utawala mpya na urisishwe utawala mpya, ili uendelee kufanya mambo yako na kufanya kitu chochote ambacho unachojisikia. Mimi nika nimesema haina shida. Baada hapo nika nimwambia asante sana, kama niambia mna tatizo. Alafu baada hapo ndo akamefanyaje, akamnielekeza. Tumekaa pale, katika kukaa pale kuna dawa zingine akamenipa, fanya hivi fanya hivi, akamenipa dawa zingine akamenipaka nini na nini, tukawa tumemaliza pale, kama imefika jioni kitu kama saa 12 hivi. Baada hapo akameniambia kwamba bani, kuna sehemu ambako utakapokwenda utakuta mti. Alafu mti utafanyaje? Utapanda juu ya huo mti. Ukipanda juu ya huo mti kwa juu kule utaona kapu, kuna kapu. Alafu katika lile kapu ni hivi vikapu hivi vya kusuka hivi. Hivi ambavyo wanasukaga sukaga ma design fulani kama vya kienyeji kienyeji, wanashukaga wanafanyaje? Wanasuka kwa majani.
Kama vya mkeka.
Kama vya mkeka wanasuka na majani. Utaliona ile kapu, na katika lile kapu ndo kuna nini? Kuna kobe. Utakapofika pale ile kapu ukiliona, utafika tu ile kapu, yani usiogope ama nini. Utafika utalishika tu lile kapu. Alafu utafanyaje? Utashuka nalo. Kweli mimi nikaa nimeenda uchi kama kawaida papa nikaenda porini, kuna umbali na pale kidogo. Akanielekeza tu, unacheki hapa njia utanyosha. Utanyosha na njia, utakwenda na njia, utakuta tu kuna mti ambao ni wa kipekee, utauona tu na kwa juu utaona kapu. Nikasema haina shida, nikaa nimeenda, nikaa nimeenda, nikaa nimeenda, nikaa nimeenda, nikaa nimefika hadi katika ule mti. Ule mti sasa bahati nzuri, yani kapu lipo juu, yani upo kama mti wa mnazi. Hamna tawi wala hamna nini. Alafu ule mti ni mti ambao kama una mamiba mamiba katika ule mti. Sasa inabidi kwamba nipande huko kama naenda nakumbatia hivi, ama napanda design yote ninayojua mimi, ni mradi nipande. Sasa nilivyosimama pale juu kuangalia ule mti kwa kule juu, kiukweli ule mti nikaa nimeona kwamba lile kapu lile kwa juu pale kumezunguka, yani kama kumenyoka limezunguka pale. Nikaa nimesema sasa huu hapa mjoka. Nikisema tu kwamba niende sasa katika huo mjoka hapa hivi nafanyeje? Na huo mjoka yupo hapo, hawezi akaning'ata. Ile nikapiga mahesabu, nilipitia mitihani mingi na naona kwamba hapa mjoka hawezi akang'ata. Ni mzuri tu, yupo sawa.
Nikawa nifanyaje, nikawa nimepanda katika ule mti huko, mtu ndio ananichoma choma ile miba miba. Ukawa ananichoma choma, nikawa nimepanda, nikawa nimepanda, nikawa nimepanda hadi nikafikia lile kapu. Ile nataka tukulishika tu ile kapu pa hapo vile nataka yani hapa nipo na waza hapa, nikisema kwamba nishike ile hapa kapu, nikiona kwamba huu hapa mjoka, nikatanua tu mdomo, inabidi niachie, alafu mimi nishuke zangu ama nimfukuze. Ile anapeleka tu mkono katika ile mkono la kapu ile, nataka kushika tu hivi kapu, nikakuta ile mjoka kama fanyeje akamepotea, alafu nikashika ile kapu. Baada ya kushika tu ile kapu tu nikakuta, yani nikaona ghafla ule mti miti, yani matawi hapo ni yani ile miba kwanza imefutika imepotea, alafu matawi upo kwa ule mti kila siku mafuta na ule mti ukawa ni mfupi. Hadi nikabaki najiuliza huu ni mti aina gani? Mbona mtu anashindwa kuelewa hadi muda ule mti kwanza mimi sijaukalili na sijajua kwamba ni mti gani.
Yaani kupanda umepanda kwa tabu nini, lakini baada ya kufika pale
Nimepanda kwa tabu. Mimi baada ya kufika pale kulishika tu ile kapu tu ile pale, nikaona ghafla ule mti ukawa tena mfupi na ukawa na matawi tena ukawa mbichi, ukawa tu ni mzuri. Sasa nikabaki najiuliza huu ni mti aina gani ama ndio ile miti? Yani nilijitahidi sana kuumiza kichwa niukalili ule mti nikakosa. Nikawa nimesema labda ndio ile miti ambayo unaweza ukajikuta labda sometimes ndio labda ndio ile miti ambayo wachawi wanatumiaga. Unaweza ukakuta yani mtu anajibadili sura ya huyu, kwa baadaye ukamkuta yupo sura ya huyu, ama akajibadili akawa ni kitu labda ni kitu tofauti, labda simba, nyoka ama nini. Ndio nikabaki na hivyo vitu kweli ni vitu ambavyo vipo.
ipo hiyo kumbe.
Yani vitu ambavyo vinavyofanyika na hadi leo hivyo ni vitu ambavyo vipo, na usije ukabisha kwamba uchawi haupo. Hamna, yani uchawi upo.
Yaani ule uwezo wa wachawi kuweza kubadilika badilika ni inatokana na mti, kumbe kuna aina ya mti ndio inatengeneza dawa.
Sasa kwa pale mimi nikawepo kwamba nahisia kwamba labda huo mti, ila ile swala la uchawi kubadilika huwaga itokanagi na mti, kwa sababu ile uchawi kubadilika huwaga inatokanaga na vile viumbe vya watu na viumbe hivi kwa sababu wewe mtu labda ukitaka kubadilika, wewe ni mbwa, nataka nibadilike niwe kama kitu fulani, labda kama paka usiku nibadilike niwe mbwa. Kwa hiyo inabidi kwamba sehemu ambako mbwa anapouliwa mbwa, inabidi uchukue ile nafsi ya mbwa ile. Ukishachukua ile nafsi ya mbwa, kuna vitu fulani ambavyo vinatengenezwa kwa niaba wewe ukiwa unafanya manuizi yako, ukienda sehemu unabadilika, unakuwa kama mbwa. Ukifanya unavyojua wewe unabadilika, unakuwa kama binadamu. Na kwa paka waga anachukuaga wale wapaka wale wadogo ambao wasioona wale, ndio paka unachukua ile nafsi yake na unachukua na kichwa chake. Ukishavyote pale, ukishavikausha, ukishavitengeneza, unaweza ukapata ile dawa ambayo unapokuwa unaenda sehemu mtu akuoni. Unaweza ukaingia sehemu mtu asikuoni, ukafanya unachokijua wewe na ukatoka mtu asikuoni, kwa sababu unapokuwa unamchukua ile paka akiwepo mdogo, paka kwanza mdogo aonagi.
Paka akiwa mdogo anakuwa haoni.
Yani yeye aonagi. Kwa hiyo kuna paka ambao ni mdogo ambaye hajaanza kuona, ambaye amezaliwa kama leo na ule moyo wake. Alafu kuna vitu vingine ambavyo inatakiwa ufanyeje, uchanganye pia na ubongo wa mtoto waga upo. Ndio vile ambavyo unachanganya kwamba unanuia mwenyewe nibadilike niwe paka, ama nibadilike niwe kama mtoto mdogo, ama nimvae mtoto mdogo. Mtu unapokuwa unamuona labda unaweza kuwa na mtoto mdogo, labda kamchawi kamvaa sasa ule mtoto mdogo. Alafu baada ya kumvaa ule mtoto mdogo unakuta nini, mtoto anaanza kulia. Yaani anaanza kulia usiku labda na kusumbua nini, hadi wewe mwenyewe unashindwa kuelewa kwamba mtoto anaumwa nini ama ni kitu gani. Ni mradi tu wale wachawi wafanyaji wa kusumbua tu mama ukose raha. Kila ukimtibia mtoto ukienda kumpimisha ukuti ugonjwa, ndio vitu kama hivyo ambavyo wanaga wanatumiaga. Na ile paka unakuta analia kama mtoto, unakuta hata mchawi anajigeuza paka. Kwa hiyo waga hizo ndo njia ambazo asilimia nyingi wachawi waga wanatumiaga. Hata wale watu ambao wanaokwenda kuibaiba sehemu unakuta anaingia haonekani na anatoka haonekani, vitu kama hivyo hapo.
Okay. Hiyo ni sayansi ya kichawi, mambo ya kuyeyuka, kujigeuza nini.
Hiyo ndo sayansi ya kichawi, maana mambo ya kuyayuka nini, yani inakuwa ni vitu vingi sana ambavyo vinavyofanya kazi pale. So baada ya hapo nikaa nimeshuka na ile kapu, nikaona mti tayari matawi yameshakuwepo, miba ametoka na mtu kama mfupi. Nikaa nimejiuliza kwamba huu mti ni mti ambao sijawahi kuona kweli. Nikaa nimeshuka tu pale hadi chini, nikaa nimeondoka na ile kapu hadi kwa yule mwanadada, nikaa nimemkabidhi ile kapu. Baada ya kumkabidhi ile kapu, nikaa nimepewa nguo, nikaa nimevaa hapo, nikicheki mwili wangu kama mibabiba, mabaka mabaka. Baada ya kumchukua ule kapu, baada ya kumchukua ule nani, kuchukua ile kapu, akamemchukua ule kobe. Ule kobe akamfanyaje, akamempaka ile damu ambayo iliyotoka katika ile chupi. Akamempaka nyingine kobe, akametoa ulimi, akamemlambisha. Baada hapo ule kobe akamemtengenezea dawa ambazo anazozijua yeye. Mwisho wa siku akameniambia huu kobe ni kobe ambao ni wa miujiza. Ni kama ni kobe ambao ni wa miujiza, huu kobe mimi nitafanyaje, nitakukabidhi. Na nikishasema kwamba nikukabidhi hapo kobe, Kumtumia kwake hapa kobe, inabidi unapokuwa unahitaji ukobe, kuna maneno ambayo inatakiwa uongee. Ukishaongea hayo maneno, ukishamaliza kuongea, kobe huyo hapa atakuwa afanyeje? Atajichomoza. Akijitokeza ndio unamchukua unamweka wima wa sehemu zako za siri. Baada ya kumweka wima wa sehemu zako za siri, kuna maneno tena mengine ambayo utakayoongea. Ukishaongea hayo maneno, ukishaongea, ukishamaliza, kobe atajichomoza kwenye lile jumba lake lile. Akijichomoza tu katika lile jumba lake, anatanua mdomo. Akitanua mdomo, yeye mwenyewe ataelekea hadi ile sehemu ya asili, kile kichwa atakimeza, atakiweka mdomoni, ataanza kunyonya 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 kunyonya. Akimaliza yeye mwenyewe atarudi katika kijumba. Akirudi katika kijumba, utamweka chini. Ukimweka chini, hapo ndo hela zitakapoanza kufanya nini? Ataanza kufanyaje? Ataanza kukunya hela. Anakunya hela, anakunya hela, anakunya hela, anakunya hela, anakunya hela, anakunya hela. Akishamaliza tu hapo anafanyaje? Anapotea. Akishapotea utavaa nguo, hela zako pale utazikusanya, utafanyaje sasa? Ule pale kobe sasa, unapokuwa unamshika labda ule kobe unamweka hizo hapo maeneo ya sehemu za siri hiyo, ukweli pale vile kuna changamoto kubwa sana, na sio kitu chepesi tu kwamba unamleta kobe tu anafanyeje, anatanua mdomo, anameza kichwa cha ume chako, alafu kwamba wewe unaona kwamba ni kitu rahisi. Pale vile kuna maumivu ambao ni maumivu makubwa sana. Yaani maumivu pale kunapatikana maumivu makubwa, na maumivu yake ambayo yanapatikana pale kwa sababu ndio hivyo. Yaani kuna sometime hadi unasikia mishipa ya ume inauma sana. Yaani unasikia hadi maumivu kabisa, yani katika mwili yani kama ni maumivu ni maumivu, yani sasa kwamba mtu wepo na donda, halafu ile donda kwamba hujapona ile donda vizuri, haujapona, halafu tena mtu aje na kisu aanze kuchoma katika lile donda, una donda halafu mtu anaanza tena kuchoma kisu katika lile donda. Yaani maumivu ambayo unaosikia pale ndio maumivu ambayo unayoipata katika ile kobe. Na ukishasema kwamba kobe ukishamweka vile, akishaanza kunyoa, ukishakupa nasikia ile maumivu, yaani wewe fanya unavyojua wewe, kama ni kulia, kama ni kufanyaje, inabidi kwamba usifanyeje, usimtoe kobe na wala kobe asitoki pale hadi kobe atakapojisikia yeye kabisa, bana, hapa ndio nimemaliza, ndio ndio mwenyewe anarudisha kichwa ndani.
Ndio anarudisha kichwa ndani.
Usijue
Ina maana anaweza akanyonya zaidi hata ya lisali moja.
kweli anaweza kanyonya hata zaidi hata lisaa yupo pale. Sasa kwa hiyo maumivu ambayo unaosikia, yani kuna sometimes unaweza ukasikia maumivu hadi unalia, yani unalia, yani unajua kuna vitu vingine hadi sometimes ni mateso, hadi unatamani kabisa bani, yani ikifika sasa muda ambao ukihitaji labda niongeze hapa hivi hela, niwe na hela nyingi tena zaidi ya hizi hapa. Ukishafikiria labda kwenda kule tena kumwalika ule kobe, kumweka tena pale, yani unaona kwamba ni mtihani mkubwa sana, na hicho kitu ndo ambacho kinachowasumbuaga sana matajiri. Yani akifikiria kwamba njia ambazo anazozitumia ili apate hela, akiwa anasikia maumivu kama hayo, ndio leo unaweza ukasikia tajiri fulani bana, Au ule tajiri bana ana roho mbaya sana, hela anayo, ila ana roho mbaya, kuvaa vai, kujipenda ajipendi, ila cheki sasa sisi ambao ni maskini ambao tunamzidi uwezo, sisi tunavaa, tunaishi vizuri, tunakula vizuri, ila yeye ambaye ana uwezo, baba mimi namshangaa maisha yake, gari anayotembelea ni gari ya kawaida tu, anazidiwa hata na hao watu ambao wamechipukia siku hizi ambao wana hela hela tu za kawaida, wanatembelea gari ambao ni nzuri, wanaishi katika nyumba nzuri, wanakula vizuri. Sasa ukicheki sasa mke ambaye alienda kumuoa, ni mke ambaye bana hadi mimi mwenyewe namshangaga, huyu hapa hivi hela zake mbona zitendee haki hamna. Yaani ukimwona mtu kama huyo hapo inabidi umuache. Na hao watu hivyo ni wengi sana. Unaweza kumkuta ni tajiri afu anavaa zake ndala, alafu ni tajiri upo gereji anatengeneza gari, alafu siku ukija ukaambia bwana mwenye haya magari yote ama mwenye hii mali yote ni yule pale fulani, hadi unabaki unajiuliza kwanza, ukimwangalia yeye na ukijiangalia wewe unaona kuna tofauti. Yaani wewe unaonekana kwamba ni umependeza na umeng'aa zaidi yake yeye bosi. Kumbe kuna ni yale mateso ambayo anayopata, anajua kabisa da mateso ambayo anayopata hadi mimi nizalishe hela. Halafu hii hela ni lazima kwamba eti labda niende kununua labda viatu vya 60,000 70,000. Yeye kwake anaona kama anapoteza hela nyingi sana. Na ndio maana unakuta matajiri wengi kama hao hapa wanakuwa ni wale matajiri ambao ni wabaidi. Hata kama ukiwepo unafanya kazi kwake akupi mshahara wote uliotimia. Kama mtaelewana kwa mwezi 200,000 ama 300,000, hawezi akakupa mshahara wote. Unaweza akakupa labda nakupa laki, labda anaweza akakupa 50,000 ama 30,000. Na hapo ni bosi ana uwezo, ila anaenda nakupa tu zile hela ndogo ndogo, anaona kwamba ni ubaili, kwamba akikupa zote na wewe unaweza ukafanyikiwa ama ukatajirika ama ukafaona. Unakuta ni matajiri wengi wanafanyaje? Wanaharibu malengo ya watu, kisa kutokana na nini? Na ule ubaili na vile vitu ambavyo wanavyovipitia. Naona kwamba bana, japo kwa kweli ananifanyia kazi, hela zote mimi nimpe, Yaani inakuwa ni vigumu, ndio unakuta ile mshahara inaanza kutoka kwa hamu. Mara utachukua hii, mara atakwambia subiria mambo yameingiliana, hata kama hela akiwa nazo anakupa, anaona kwamba akikupa zote utatajirika, utakuwa kama yeye, labda utamzidi kiwango. Kwa hiyo ndio unakuta ni zile hela anaenda anafanyaje, anazitolea, ni anazitoa kwa uchungu kule.